Mama, nimekupata. Nahisi kwa sasa hivi unaniona. Maisha yangu yameanza kurejea tena. Ndevu zangu zimeanza kuhesabika. Nimeanza kutoa harufu ya pesa. Kwa lugha nyingine bosi au bosi unarejea tena. Tuko pamoja mama.
Fanya yote, lakini niachie Mustafa na Kandolo. Niue mimi. Fanya unachokitaka kwangu mimi, lakini niachie wanangu.
Kandolo mwanangu, nakuheshimu. Sitaki kusikia taarifa yoyote kuhusu mama Kapipi. Sitaki kusikia taarifa yoyote kuhusu Mustafa. Sitaki kusikia taarifa ya aina yoyote kuhusu Kapipi.
Mama mdogo, mbona sikuelewi? Kapipi kafanyaje?
Kwa nini mnanitaka kitu gani? Au mnataka roho yangu? Kila ninavyokanya, sitaki uwe karibu na mimi. Sitaki kunishirikisha masuala yenu. Mbona ning'ang'ania? Unataka nini kwangu? Unataka nini kwangu?
Mama mdogo, kwani kinaendelea nini?
Usijifanye uelewi. Na wala usijifanye ujitambui. Nishakukanya. Kaa mbali na mimi. Kaeni mbali na mimi. Msinishirikishe habari zenu.
Mama mdogo, mbona tulipanga vizuri tu, unakuja sasa hivi unaharibu. Sasa mimi nitabaki na nani? Na tulipanga tuwe wote katika hili swala, unaniacha peke yangu kweli mama mdogo jamani?
Kama huwezi kukaa mbali na mimi, basi masuala ya Kapipi naomba usinishirikishe.
Aje peke yangu, nitaweza kweli ya mambo peke yangu?
Kandolo, nadhani unanielewa vizuri. Nimeshakwambia sitaki kuniambia swala lolote kuhusu Kapipi. Sitaki kunisikia swala lolote kuhusu mama Kapipi. Nadhani unanielewa.
Mama mdogo, bwana usifanye hivyo. Sasa mimi nitabaki na nani? Kaka mwenyewe unamjua yule, inabidi tushirikiane mimi na wewe.
Kandolo, nimeshakwambia sitaki unishirikishe katika masuala yenu.
Mama mdogo bwana, mimi siwezi bwana. Mama mdogo nakuomba. Sasa unaniachaje mimi peke yangu?
Nimeshakwambia sitaki mnishirikishe habari zenu.
Mama mdogo.
Mama, hatima yake nimekuona tena. Vipi haya maisha unaonaje? Maisha mapya, nyumba mpya, unaishi vipi? Umeenjoy huko uliko kuwa kumepotelea?
Nimejificha au umenificha? Kwanza vipi dada yako Lili? Nasikia umemuua dada yako Lili.
Mama, labda nikwambie kitu kimoja. Dada Lili sio kosa langu mimi wala kosa la kwake yeye au kosa la nani. Kosa ni la kwake yeye 99%. Ndio maana hili linamkuta. Unaponifuatilia mimi, jua kabisa kuna watu wanakufuatilia na wewe mambo yako. Kwa kama kuna watu wamejificha nyuma ya kwangu mimi wakamfanyia tukio, sio mimi kumfanyia tukio Lili. Siwezi kumuua dada yangu, yule ni ndugu yangu.
Kwani Lili kutetea haki yangu ni kosa kubwa?
Kosa ni kufuatilia maisha ya kwangu mimi mama. Please, mimi sihusiki. Au sicho kicho tuleta. Au kicho ni kitu cha mimi na wewe. Mimi cha kwanza kabisa nakushukuru nimekupata. Nimekupata upya na nikasema sasa hivi nikae na wewe bega tu bega. Kwanza niambie, ni nani aliyekutoa nje?
Wewe mwenyewe ndio ulionitoa.
Hivi unajua ni thamani na ni pesa ngapi nilizozipoteza kwa sababu ya wewe kupotea? Au ni hatari gani niliyopata kwa sababu ya wewe kupotea? Ni umaskini gani ulionipata kwa sababu ya wewe kupotea? Mimi sitaki wewe upotee. Ukipotea mimi huku na kuwa maskini. Sitaki mtu yote akigusa tu ausa chupa hili. Mama, mkanye, sitaki. Ukipotea ndio umaskini wako mimi narudi kule kule msala ngala visika kwa jibibi. La. Sipendi. Najua unaweza kuzungumza muda na saa yote. Jizungumzie hata kama nikiwa sipo. Jitetee. Sitaki utoke nje ya boma langu.
Mama nakuheshimu. Kandolo. Kandolo.
Abe kaka.
Unajua mara ya mwisho ulimleta mchumba hapa na ukamtambulisha. Sasa nataka kujua unaweza kuolewa na mtu ambaye humfahamu? Kwa dunia sasa hivi, kizazi cha memory card, uolewe na mtu ambaye humjui kweli? Kandolo,
Abe.
nahitaji kujua unampenda Michael?
Hapana, simpendi tena kaka.
Hivi unaweza kunipa taarifa gani unazozijua kuhusu ukoo wetu au kuhusu familia yetu? Kuna taarifa yoyote unayojua?
Sina taarifa yoyote ninayojua. Una nini kaka?
Nasikitika mdogo wangu kukwambia Lilian hatupo naye tena. Lilian kafariki dunia.
Kaka.
Yeah. Ukikutana na Lilian kimbia.
Kaka sio ukweli. Kaka sio ukweli. Nimeongea naye juzi kaka.
Wewe vipi? Bibi wewe, mbona hea hea nakwambia? Haya, kuna nini tena? Maana umekuja, yani nakwambia umekuja hata ile hodi hauna. Haya, niambie kumetokea na nini huko tena?
Dada, hivi mdogo wako mimi ananitafuta nini?
Haya, kakufanya nini?
Imefika hatua mimi ananitafutia wanaume kunitoa mimi kafara.
Nini?
Dada, yule mwanaume niliyokuambia mimi nampenda naye ananipenda. Ndio huyo anataka mimi kunitoa kafara.
Ni yale yale niliyokuambia mwanzo. Huyo mwanaume umemchunguza? Au huyo ni mwanaume sahihi kwako? Aya, leo hii umeona kilichotokea? Na ndo maana hata siku zile ulivyoenda kuchukua maji na hisi kaka yako kuna vitu alivyoongea. Walivyoongea ndo maana aliondoka. Unapochagua mchumba inatakiwa kuwa makini. Alafu inatakiwa umchunguze, sio mnakutana tu barabarani moja kwa moja unaanza kumpa moyo wako, unampenda, unampeleka mpaka nyumbani. Umeona sasa kilichotokea? Haya, niambie kingine. Haya, ulishaenda kufanya naye kitu chochote?
Hapana, lakini kanifosi.
Hapana, lakini kakufosi. Hakikisha unavyompenda mwanaume usitumie hisia. Wewe umewahi kutumia hisia zako mapema. Sasa unaona yaliyokukuta sasa.
Dada, lakini nimeshindwa kujizuia. Mimi nampenda Michael. Siwezi kuishi bila yeye.
Hapana, mimi ninachokushauri ni bora umtafute mwingine. Wanaume mbona wapo? Tena wanaume sahihi wapo, na utampata chaguo lako mzuri tu na utaishi naye vizuri. Aya, yote tisa. Hizo taarifa umezipata wapi?
Hizo taarifa kaniambia mama. Mama kanitokea na kaniambia wao ndo wamemtoa mama kafara.
Huyo Michael kichwani mwako naomba umsahau.
Dada, mimi siwezi kuishi bila Michael, nampenda Michael.
Michael na mama nani mwenye umuhimu hapa?
Dada, Michael na umuhimu wake na mama na umuhimu wake. Nampenda Michael.
Yaani katika watoto wapumbavu wewe ni mama namba moja, mshenzi wewe.
Dada, hata kama ukinipiga nampenda Michael, siwezi kuishi bila Michael. Kaka Mungu unaniongopea. Kaka niambie unaniongopea.
Mdogo wangu,
Kaka sio kweli dalili hajafa.
huo ndio ukweli ambao ninaokuelezea na uliopo.
Kaka hapana.
Ukikutana na dalili kimbia.
Kaka ya dalili sio kweli hajafa. Kaka. Dada Lili. Dadangu. Dadangu.
Usilie. Kandolo.
Kaka dadangu.
Kandolo usilie. Nisikilize kwanza. Kandolo.
Dadangu.
Nisikilize. Mdogo wangu. Nisikilize. Neno kufa ni safari ambayo tumeandikiwa kila aliyezaliwa. Leo kaanza na dalili, kesho itafuatia mimi au wewe.
Kaka mbona hajaniaga sasa?
Katika hii safari hakuna muda wala tarehe wala sekunde. Mwenyezi Mungu ndiye anayejua tu siku ya saa ya kuchukua wewe au yule. Sawa? Pole mdogo wangu.
Dada Lili kaka.
Pole. Njoo ndani.
Dadangu sasa.
Pole pole.
Kaka mimi sina dada mwingine.
Pole pole, najua. Pole.
Samahani dada, hapa ni kwa Kapipi?
Ndiyo. Kwani wewe nani yake?
Mimi rafiki yake.
Haya, karibu msubirie ndani.
Asante.
Mama mdogo,
Ndio baba.
sisi ni watu wazima, ila wewe ni mzazi wetu. Vipi kuhusu hili swala la msiba wa Lilian? Unaizungumziaje? Hata maiti tushindwe kuiona kweli? Inawezekana vipi? Hakuna jambo linaloniumiza, linalonisikitisha kama kukosa hata chembe ya mwili wake. Bora tungemzika hata sisi wenyewe. Sasa je, aliyesambaza taarifa kama Lilian kafa ni nani?
Sijajua baba.
Kama hata mwili hatujauona. Ina maana kuna mtu ambaye amesambaza hizi taarifa kama Lilian kafa.
Basi mwili uonekane. Aliye ngoja niwaulize kitu kimoja. Na hisi wewe ndio umeleta taarifa hizi hapa nyumbani, mtu wa kwanza. Sikilize. Aliyekwambia wewe kwamba Lilian kafa ni nani? Sasa kama umezileta, ina maana mmezileta bila kuona mtu. Si mmeona mtu? Kama mmemuona mtu kafa, basi tukamchukue tumzike. Sasa mwili hamuoni. Maana yake ni nini? Unahusika. Wewe unahusika kwenye hili jambo. Kwa nini uzidiwe? Chukua hatua. Mtu hatupwi.
Yako ndo mtaji wetu.
Dr. Emmanuel Bilukundi.
Triple E Pharmacare utapata vipodozi vya uhakika na kwa ushauri
Wanasaha na kukutana na dokta aliyebobea katika mifumo yote ya kiubinadamu, Emmanuel Bilukundi. Anapatikana Jumamosi, Jumapili. Hizo siku hata kama ukimhitaji nyumbani kwako atakuja. Jamani, anaongea na mgonjwa na ni kipenzi cha wagonjwa. Anadili na afya yako kwa sababu afya yako ndio mtaji wake.